Historia ya hawa watoto
Yupo hewani.
ina maana wakati wa ujauzito nilikuwa nikienda kliniki hospitali ya Busenda, nilikuwa nikiambiwa mtoto ni mkubwa tumboni. Siku ya mara ya mwisho naenda kliniki, uchungu ukanishika hospitali. Ikabidi tu hospitali wakaniambia njia imefunguka, mtoto ni mkubwa, natakiwa niende nikajifungulie hospitali kubwa. Hospitali hizo wakanichagulia mbili, kati ya Iboja au Kahama. Nikaenda Kahama. Kahama tumefika kule tumelala kama siku mbili. Siku ya tatu muda wa saa 11 mnamo tarehe 17 mwezi wa 12 ndo uchungu ukanishika zaidi. Ina maana mpaka kupelekea kujifungua watoto. Nilivyojifungua mtoto wa kwanza ambaye ni Kulwa, madaktari walivyopima tena wakagundua kuna mtoto mwingine. Nikakaa tena. Baada ya dakika kama 15 nikajifungua mtoto wa pili. Baadaye daktari tena akaniambia bado tena kuna mtoto mwingine. Nikajifungua tena mtoto wa tatu. Ina maana watoto wote hao watatu nimejifungua kwa usalama bila kipingamizi chochote. Baadaye nikakaa hospitali kama siku 5. Baada ya kukaa siku 5 nikaruhusiwa kurudi nyumbani. Nimerudi nyumbani, nimekuja kukaa kwa mama. Nimeenda kukaa kwa mama kama miezi 3 kwa ajili ya kusaidiwa hawa watoto. Nimekaa wiki 3, mume wangu akatoka, akatoroka. Alivyotoroka nikawa na mawasiliano naye, kampigia simu uko wapi? Mara ya kwanza kaniambia nipo Kahama. Kahama mbona nikamuuliza mbona umeondoka, umeniacha ndani na watoto hao watatu, mimi nitaishije sasa? Akasema nitakuja tu. Baadaye nimekaa akazima simu. Yaani kuanzia mwezi wa pili mpaka dakika hii ninavyoongea hivi sina mawasiliano naye, nahangaika na watoto wangu. Wakati wa ujauzito alikuwa anahudumia. Baada tu ya kujifungua hao watoto, yani akawa hayupo kwenye mstari. Ukimueleza matumizi ya watoto naleta, maana mimi nilikuwa kwa mama afu yeye nilimwacha huku nyumbani. Akawa anasema naleta naleta hivyo hivyo tu. Hamna, hawezi, hajaleta hata, yani hata ile sabuni baada ya kujifungua hajanihudumia hata sabuni. Mamangu ndo akawa anahangaika. Tunapata hela ya sabuni wakati wa masika, wananiacha wanaenda shambani. Wakirudi ndo hivyo wanatafuta hela ya sabuni, kipande kimoja tunapata sabuni ya kufulia madasu ya watoto.
Nyumbani kwao na baba wanafahamu vizuri.
Nyumbani kwao na baba wanafahamu, lakini mzazi baba yake na mume wangu hata yeye hana uwezo, ni mzee ameshazeeka, kwanza haoni.
Watoto ni watatu, nani anakusaidia kuwalea?
Watoto watatu ananisaidia wifi yangu, na kuna katoto tena ka dada yangu ndo kananisaidia. Ina maana kwenye familia yangu tunaishi watatu, wifi yangu na katoto ka dada ndo wananisaidia wakati wa usiku, watoto wakilia, kufua nguo za watoto, kuandaa chakula.
Huduma ya afya mnaipataje?
Huduma ya afya tunaipata hivyo hivyo kibishi kibishi. Wakati mwingine tunachukua baiskeli, mmoja anabeba watoto wawili, mwingine mmoja, tunaenda mpaka zahanati. Tunapatiwa huduma.
Wamewahi kukusumbua watoto hapa katikati?
Watoto walikuwa wanasumbua wakati wakiwa wachanga, walikuwa wanalia sana, ila sasa hivi wamekuwa kuwa hivyo ndo afadhali. Siwezi nikarudiana naye kwa kitendo alichonifanyia. Ni kitendo cha kikatili na kitendo cha uuaji. Yaani yule namfananisha kama mnyama.
Hawa ni watoto wa kwanza tu au kuna watoto wengine mmewahi kuzaa nao?
Nimewahi kuzaa naye mtoto mmoja wa kwanza, hao wa pili. Yaani hii ni nzao ya pili. Cha muhimu na cha msingi naiomba serikali nisaidie kwa ajili ya kulea, pia naiomba serikali nisaidie kwa ajili ya wanijengee hata nyumba ya kuhifadhi watoto wangu.
Mimi ni waombe wanaume. Wanaume mpo? Hii ni baraka. Halafu anakimbia. Jamani, mimi naomba kwanza tuanzishe mchango hapa, mama tumsaidie. Mama, utachukua namba yangu ya simu, sawa? Watoto watakuwa wameletwa na Mungu na watasimamiwa na Mungu. Na mimi hapa sasa hivi nakuchangia hii hapa 200,000 ikusaidie ukanunue mahindi, usilale nazo nyumbani. Nyingine 100,000 hii hapa, zinakuwa laki ngapi?
300,000.
300,000. Watakula, Wataishi vizuri na wala usiwe na hofu na wala usilie. Hii ni baraka kwa Mungu. Na mbunge wako yupo, na diwani yupo, na mbunge wa viti maalum yupo, na madiwani hawa nimewaleta. Watoto watakuwa na watavaa vizuri. Huyu mama mwe karibu naye kama viongozi, mwe karibu naye kama serikali. Serikali inaanza kwa mtendaji, kwa mwenyekiti wa kitongoji, inakuja kwa mwenyekiti wa kijiji, inakuja kwa mtendaji wa kijiji, mtendaji wa kata. Hiyo ndo serikali. Na taarifa hizi mnapoona watu wanahangaika hivi katika mazingira magumu, ni vizuri kutoa taarifa mapema katika ofisi ya diwani, ofisi ya mbunge na viongozi wengine wa halmashauri. Kuna ofisi za ustawi wa jamii, mnazipa taarifa mapema kwa ajili ya sapoti. Niwaombe wanaume mnaowakimbia wake zenu kipindi hiki cha Mheshimiwa Rais Samia, na huyu aliyekimbia familia yake, tutataka tupate kwanza jina lake na familia yake, yeye anakotokea ni wapi, tumtafute, kwa sababu tukipata jina tutamtafuta tu. Serikali haikimbiwi. Ndio maana unaweza ukafanya maovu ukakimbia, lakini ukashikilia huko kwenye mkono wa dola. Na kama yupo na ndugu yake hapa au rafiki yake yuko hapa anasikia, ampe taarifa arudi haraka. Tukimpata kwa utaratibu wa kumtafuta sisi, tunamweka ndani. Serikali hipo haiwezi kuwatelekeza watoto, tutawalea. Ndio maana hata unaona leo tumeanza kumsaidia na tutaendelea kumsaidia kushirikiana na wenzetu na wadau wengine ambao tutawajua watachangia. Na nyinyi wananchi msimtenge, endeleeni kumsaidia huyu mama. Na viongozi wa vijiji na kata, mnapoona mambo kama haya, chukueni hatua haraka, msisubiri mpaka mbunge aje.